Mito ya Baraka Church tunashukuru sana kwa wote mlioshiriki kuchangia ujenzi wa kanisa jipya unaoendelea pale Mbezi Juu. Askofu Bruno Mwakibolwa, mama askofu na baraza la wazee wa kanisa wanashukuru sana kwa wote waliotoa michango yao katika ujenzi wa nyumba ya Bwana. Ni michango yenu imetufikisha tulipofika, asanteni sana. Ujenzi unaendelea. Unaweza kushiriki baraka hizi kwa kutoa mchango wako kwa namba zetu za akaunti zifuatazo.
Yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana.
Baba yetu Mungu uliye mbinguni, usiye na upendeleo, uonaye sirini, tuko mbele zako. Namna ambavyo mtumishi wako alikuwa na nafasi ya kuangamia katika hali hatari, lakini alivyokujua Mungu unavyogairi mabaya, Mungu unavyosamehe dhambi, Mungu ndiye mweza wa yote, Mungu mwenye huruma, Mungu akakataa, akasimama katika vile akujuavyo, akageukia ukuta. Mungu akakuomba, katoa machozi, kamsikia. Mungu aliona machozi yake, sikia maombi yake. Hata sasa Baba, nakuomba usikie maombi yetu, uyaone machozi yetu, uiponye nchi yetu, ponye kanisa letu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaona mfalme katika Biblia aliyemwamini Mungu bila kujali hofu yoyote. Hakujali hata kama aliambiwa kulikuwa na kifo mbele yake. Aliyemwamini Mungu alijua yuko Mungu awezaye kumwokoa, yuko Mungu awezaye kumponya, kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu ya ahadi zake. Alimuelewa Mungu kwamba ni Mungu mwaminifu, naye atafanya. Ni Mungu ambaye hata kama tumwamini adumu kuaminiwa. Kweli mbele ya Hezekia kulikuwa na hali hatari, alikuwa ameugua karibu ya kufa. Bwana asifiwe kanisa. Akapata taarifa, maana mambo ya nyumba yake hayajawa mazuri akifa, watu wasije wakagombana. Mungu akamtuma nabii Isaya, nenda kamjulishe mtumishi wangu, nampenda, nimekwenda pamoja naye. Sasa nataka kabla hajafa, maana kifo kiko mbele yake, atengeneze mambo ya nyumba yake. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mbele Hezekia ilikuwa ni kifo, lakini alimwamini Mungu awezaye kugeuza huzuni kuwa furaha. Alijua yuko Mungu aliye mshindi wa kila jambo, ambaye kwake yote yanawezekana. Alijua kwamba yuko Mungu ambaye anagairi mapaji ya wanadamu. Bwana asifiwe. Ndio maana ni vizuri sana unayenisikia, mjue sana Mungu wako, ili uwe na amani na mema unayotafuta ndipo atakapokujia. Mema yameshikamanishwa katika wewe kumjua Mungu alivyo mwema. Yesu anamwambia yule mtu aliyemwendea, kwa nini kuniita mwema? Aliye mwema ni mmoja tu, ni Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Yeye hashindwi jambo lolote. Yeye ametupa ahadi ambazo zinambana. Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye kama mfalme alikuwa na hofu ya Mungu. Alimpenda Mungu, alimtii Mungu, Alishika maagizo yake yote yale ambayo Mungu alimwagiza Musa mtumishi wake. Alijua ametoa sadaka zote. Mungu amesema kwa zaka atamkemea yalaye, kwa sadaka za upatanisho atamponya katika mapigo. Alijua maandiko hayo. Bwana asifiwe kanisa. Yesu anasema watu wamepotea na wengi wamepotea kwa sababu hawajui maandiko. Yajue maandiko, yatakusaidia, yatakuponya, yatakuongoza, yatakulinda. Hezekia alijua maandiko. Hezekia alijua uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Mimi na wewe kwa kuja kwetu kanisani kutusaidie kumjua Mungu kwa karibu zaidi, tukamche, tukamtii, tukamtafute tuishi. Bwana asifiwe. Tukamtumaini na kumwamini katika nyakati za hatari. Bwana asifiwe kanisa. Hezekia mfalme, nataka nikuonyeshe vile ambavyo mfalme aliweza kuonyesha kwa na imani kubwa kwa Mungu kuliko nabii, kuliko mtume, kuliko kuhani. Bwana asifiwe. Nikuombe uliyepata neema ya kuwa ndani ya Yesu Kristo, muamini Yesu kwa moyo wake wote, mtumaini naye atakulinda, atakuokoa, atakuponya. Ndiye amekualika. Sema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, nyote sumbukao na kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Huo ni mwaliko wa Mungu mwenyewe Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ana uwezo. Wana wa Israeli baada ya huzuni zao Misri, baada ya utumishi mkubwa ngumu waliotumikishwa, walipofika nchi ya ahadi, Bwana asifiwe, Bwana akawapa raha, Bwana akawastarehesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumaini Mungu katika vipindi vyote, weka tofauti. Usimwamini kwa mambo madogo madogo tu, mwamini Mungu kwa mambo yote, maana yeye anaweza mambo yote. Bwana asifiwe kanisa. Hezekia alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Kifo kilikuwa mbele yake. Kama leo dunia inakabiliwa na kifo, dunia yote, tunahitaji mijitu yenye imani kama Hezekia yaweze kupinga hofu ya kifo na kifo kishindwe juu yao, dunia yote. Bwana asifiwe. Lakini ukimjua Mungu wako aliye na uwezo kama aliyomjua Hezekia, Mungu aliepusha kifo juu ya Hezekia. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Wewe unaweza kutumiwa na Mungu kuiponya Tanzania, wewe peke yako. Shangilia kwa makofi. Mungu anaweza kutumia kwa imani yako kuleta uponyaji katika ukoo wako, katika jamii yako. Wewe unaweza kutumia Mungu. Mungu atafuta mtu awe yote aishie kwa haki. Kuishi kwa haki ni kuishi kumtumaini, kumtegemea, kumwamini Mungu. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Huyu Hezekia akaugua, akapata ujumbe, tengeneza mambo ya mji wake, maana hakika utakufa. Akimjua Mungu akaugeukia ukuta, haleluya. Akaingia katika maombi, haleluya. Akamwomba Mungu, asema ombeni, maana kila ombaye hupokea. Yuko Mungu asiyesema uongo, akisema ombeni, kila ombaye hupokea. Hezekia alijua yuko Mungu aliyemwalika aombe, akaugeukia ukuta, akamwomba, akalia sana sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu aonaye siri aliona machozi ya Hezekia, alisikia maombi ya Hezekia. Mungu akasikia maombi yako, Mungu akaona machozi yako. Kama alimponya Hezekia kwa maombi yako, kama alimponya Hezekia kwa machozi yako, Mungu asiye na upendeleo, asiyebadilika, aiponye nchi yetu kwa maombi yako, kwa machozi yako. Aiponye nchi yetu kwa maombi yako, kwa machozi yako. Aiponye Tanzania, aiponye Tanzania kwa maombi ya Tanzania. Shangilia kwa makofi kama unanielewa. Hana upendeleo, ndio alivyo.
Petro anasema najua sasa Mungu ana upendo kama watu wa mataifa wanapokea kipao cha wana wa Israeli. Mungu hana upendeleo. Kama alisikia maombi ya Hezekia, aliona machozi ya Hezekia, akamponya Hezekia, Mungu wa mbinguni asikie maombi yetu, aone machozi yetu, haiponye Tanzania, haiponye, haiponye, haiponye Tanzania. Hana upendeleo. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Mungu wetu anaangalia kiasi gani moyo wako upo tayari akutumie kuithibitishia dunia kwamba yeye anaweza. Bwana asifiwe. Tabia na mwenendo wa mfalme Hezekia, alikuwa mcha Mungu, alimtii Mungu. Yesu alisema mkinipenda mtashika amri zangu. Bwana asifiwe. Hezekia alimpenda Mungu, alishika amri za Mungu. Mungu anawapenda wale wampendao, hata wakati wa maangamizo atawahifadhi. Alimhifadhi Hezekia kwa sababu wale wampendao wakati wa maangamizo akawahifadhi. Zaburi 145 mstari wa 20. Mungu huwahifadhi katika maangamizo wale wampendao. Hezekia alisema kumbuka nawashika amri zako, napokwenda mbele zako, kumbuka ahadi zako. Kama Mungu unahifadhi wale wakupendao katika maangamizo, umeniletea habari za mimi kuangamia. Kumbuka, kumbuka. Mungu akakumbuka kwamba yeye anahifadhi katika maangamizo wale wampendao. Zaburi 145 mstari wa 20.
Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza.
Kwamba alimpenda Mungu. Soma Injili ya Yohana mlango wa 14. Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa 15. Uone vile ambavyo ukishika maelezo yake Mungu ya kuja kwenye ibada, kwanza na siku na Bwana, utafute kwanza ufalme wa Bwana na mengine yote Mungu atakuzidishia. Na Mungu asema mkinipenda. Soma pale. Hezekia alimpenda Mungu, alishika maagizo yake Mungu, aliyatenda maagizo yake Mungu, aliyaishi maagizo yake Mungu. Injili ya Yohana mlango wa 14 mstari wa 15.
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Bwana asifiwe. Yesu ni yeye yule jana, leo ni hata milele. Agano la Kale Yesu aliitwa malaika wa Bwana. Bwana asifiwe. Pote ulipoona malaika wa Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Angalia sasa maisha ya Hezekia aliyokuwa anampenda Mungu kwa kushika maagizo ya Mungu. Soma Wafalme wa Pili mlango wa 18 kuanzia mstari wa 5, kuifanya hadithi fupi, vile ambavyo Mungu aliweza kukumbuka kumwepusha. Tukimpenda kushika maagizo yake, Mungu atatuepusha, atatuhifadhi wakati wa maangamizo.
Wafalme wa Pili sura 18 mstari wa 5.
Na wa 6 na wa 7.
Alimtumaini Bwana Mungu wa Israeli, hata baada yake hapakuwa na mfano wake katika wafalme wote wa Yuda, wala katika hao waliomtangulia. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfuata, bali alizishika amri zake.
Alishika amri zake kama Yesu alisema mkinipenda mtashika. Hebu shangilia kwa makofi. Alishika amri zake zote katika Agano Jipya. Yesu anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Hezekia alishika amri za Mungu zote, hakuna lolote ambalo hakulitenda. Alishikamana na Mungu wake. Bwana asifiwe. Mkinipenda mtashika amri zangu. Huyo ni Yesu katika Agano Jipya. Lakini katika Agano la Kale Hezekia aliyaishi hayo, Hezekia aliyofanya hayo. Hata wakati wa maangamizo Hezekia akijua tabia ya Mungu ni kuwahifadhi wale wampendao, akakataa, akaugeukia ukuta, akamwomba Mungu sawa sawa na ahadi za Mungu. Tunapomwomba Mungu sawa sawa na ahadi zake, yale tumwomba Mungu, je kwamba Bwana atusikia. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Hezekia alishikamana na Bwana, alishika amri zake. Bwana asifiwe. Sasa ana hatari mbele yake, maana hadi ukishika amri zake, hadi kuwa mcha Mungu, hata kama mnakuja kanisani, haina maana utakabiliana na majaribu, haina maana utaugua. Hezekia aliugua pamoja na kushika amri za Mungu, pamoja na kushikamana na Mungu, na alikuwa katika hatari ya kufa. Kifo kilikuwa mbele zake, kama ambavyo dunia ya leo Kifo kicho mbele za watu wa Mungu, yaani wao wamtumainiao Bwana kama alivyomtumainia Bwana. Bwana ajua kuwaokoa wanaomtumainia katika maangamizo. Bwana asifiwe. Hezekia ajua hayo. Mjue Bwana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema yote yanapokujia. Amos asema wapotea, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni kujua ahadi za Mungu. Maarifa ni kujua Mungu asemavyo jinsi ya kuokoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Endelea mtumishi wa Mungu Mwambola. Tujifunze kutoka kwa Hezekia mfalme. Nataka hatimaye uangalie na watumishi wa Mungu. Tunamlinganisha mfalme na ukiweza mfano chukua rais wetu na watumishi wa Mungu, vyeo vyovyote viwachukue. Utashangaa Hezekia alivyokuwa na imani ya kuwashinda watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunazungumza chochote Mtanzania uliokoka unachotaka kufanya, tuambie kwenye Biblia unachukua kutoka wapi? Hatua unayochukua, maamuzi unayochukua, unachukua kutoka wapi? Tunachukua kutoka kwenye Biblia. Waliomwamini Mungu, waliomtumaini Mungu, waliomtegemea Mungu, Mungu aliwaokoa wakati wa hatari, Mungu aliwaponya wakati wa maangamizo. Shadrach, Meshach, Abednego, hatuna muda wa kuingia kusoma. Wale walisema hata kama moto Nebukadneza utakoleza mara saba, Mungu tunayemwamini anaweza kutuokoa, haweza kutuokoa. Ndio imani ambayo ya watu wamtegemea Mungu. Walikataa. Bwana asifiwe. Walikataa kusujudia sanamu kwa sababu alijua yuko Mungu aliyesema usujudie miungu yoyote ile ile tu. Bwana asifiwe. Asema hata ukikolewa mara saba, tunayemwamini hata kama COVID-19 iko mbele yako, yuko Mungu awezaye kukuokoa, yuko Mungu awezaye kukuponya, yuko Mungu awezaye kukulinda, yuko Mungu aliyemponya Hezekia. Hezekia alikuwa katika hatari ya kufa kama dunia ya leo ilivyo katika hatari ya kuangamizwa COVID-19. Piga makofi kama mnanielewa. Piga makofi. I want to assure you, our faith in God shall deliver us from the plague. Imani yetu kwa Mungu itatulinda na kutuponya na mabaya yote. Shangilia kwa makofi kwa nguvu ya maandiko.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7, angalia sasa.
Naye Bwana akawa pamoja naye.
Kwa kadri aliyoshika maagizo yake na amri zake, Mungu akawa pamoja naye. Mito ya baraka toka mwaka jana, Mungu amesema atakuwa pamoja nasi. Pamoja na Bwana tumeshinda mwaka jana, pamoja na Bwana, pamoja na Bwana, pamoja na Bwana. Ufunuo wa mwaka jana, kwa msaada wa Mungu tutashinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na Bwana ni revelation ya mwaka jana, ni ufunuo wa mwaka jana, akisema pamoja na Bwana tutatenda makuu. Biblia katika Zaburi 60:12, kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu. Kiingereza chake nikusomea katika New International Version, with God we shall gain the victory. Ndio tafsiri yake, pamoja na Bwana tutashinda. Bwana asifiwe. Hezekia pamoja na Bwana alishinda, kwa msaada wa Bwana alishinda pamoja na Bwana. Hezekia kama mfalme. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Tumwamini Mungu, tumtumaini Mungu. Mungu hajawahi kushindwa, hatashindwa. Yeye ni mshindi saa zote. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Labda wewe mgeni, lakini mshirika anayekuongoza mimi. Wewe mara zote tumekabiliwa na maafa makubwa hapa Tanzania. Nimekuongoza kumwamini Mungu, kumwomba. Tumemwomba Mungu, ameepusha. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu wetu aliyetushindia COVID-19 2020, ndiye aliyetushindia homa dengu miaka ya nyuma. Shangilia kwa makofi. Tunao ushuhuda huo. Kanisa, tuko pamoja. Wewe wa thamani sana mbele za Bwana. Wewe ni mwenye kuheshimiwa mbele za Mungu. Mungu amekupenda wewe. Kwa ajili yake Mungu asema atatoa watu kabila zote kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Jione kwamba ni wa thamani mbele za Bwana. Atakutumia wewe kuiponya familia yako, hatakutumia wewe kuiponya nchi yako, hatakutumia wewe kuiponya dunia. Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Nazungumza na watu ambao nimesema mbele yako wakati COVID-19 inaingia duniani kwa ujasiri, kwa imani. Nikasema mbele yako, nikakwambia kirusi corona kama kimeingia China hatutanyamaza. Nikaliongoza kanisa hili, Tumlilie Mungu, tumwombe Mungu. China imebeba uchumi wa dunia. Tulipomwomba Mungu, uliona namna ambavyo madhara ya COVID-19 iliyokuwa inatoweka. Inapokuja wimbi lingine ni Mungu. Ndio maana Mungu anasema tuendelee kuomba bila kukoma. Shangilia kwa makofi. Tuombe bila kukoma. Tulishinda COVID-19 2020, bado 2021 tuombe. Aliyetushindia mwaka jana atatushindia tena, atatushindia tena, atatushindia. Kama alisikia maombi ya Hezekia, machozi ya Hezekia, hana upendeleo, atasikia maombi yetu, ataona machozi yetu, ataiponya tena Tanzania tukaone raha. Bwana asifiwe kanisa. Wakati anaenda kusoma, maliza mstari wa 7, uelewe Hezekia alivyobadilisha. Bwana asifiwe.
Amen. Naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, hakumtumikia.
Mpaka hapo kila alikokwenda alifanikiwa. Ukienda Second Kings, mlango Wafalme wa Pili mlango wa 20 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea, utaona. Malizia hapa Mwambola. Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa 6 na kuendelea, tuone vile ambavyo Mungu aliyesikia machozi, aliyesikia maombi ya Hezekia na kuona machozi, alifanya nini, ili tuwe na imani hiyo hiyo. Kama tumemlia Mungu, kama tumemwomba Mungu, hatuna mashaka hana upendeleo. Aliyofanya kwa Hezekia analazimika kuyafanya kwa Tanzania. Shangilia kwa makofi.
Tena nitazidisha siku zako
Atazidisha siku zake. Na hapa wewe ni shahidi kwambia Mungu amesema atarejesha watu waishi miaka mingi, hata watembelee mikongojo. Shangilia kwa makofi. Kwake Hezekia asema atazidisha siku zake, na hapa alisema Mungu ataongeza siku zetu za kuishi, watu wataishi miaka mingi, hata wamekuwa wazee sana, wanatembelea mikongojo. Shangilia kwa makofi. Kama alifanya kwa Hezekia, atafanya kwako pia.
kiasi cha miaka 15,
Miaka 15.
nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi ya Hezekia, unanisikia, yalibadilisha mabaya yaliyokuwa mbele yake. Haikuweko namna. Mbele yake Hezekia ilikuwa mauti. Mbele yake Hezekia ilikuwa ni kilio. Mbele yake Hezekia ilikuwa huzuni, maana hali yake ya ugonjwa ulikuwa mbaya. Kwa siku za leo naweza kusema ilikuwa mbaya kama ilivyo, imeleta hofu juu ya wanadamu. Bwana asifiwe. Ukimjua Mungu aliyempigania Hezekia, atakupigania na wewe pia. Ataipigania nchi yetu pia, atanipigania na mimi pia. Bwana asifiwe. Nisa, muamini Mungu ukaone utukufu wa Bwana. Yesu anasema muamini Mungu ukaone utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Nisa, God is looking for a single person with a faith to change the situation. Mungu anamtafuta mtu aliye na imani.